Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna swali zuri ambalo tunaenda kuangalia. Leo tunaenda kuangalia vitu vinavyoua upendo. Upendo ndo chachu kwanza namba moja ya maisha ya mahusiano. Ili mahusiano yoyote yaweze kudumu hapa duniani, kinachoongoza na namba moja kabisa ni upendo. Ukiona kwamba hauna upendo kati yako na mpenzi wako, ina maana yale mahusiano hayawezi yakadumu. Ili mahusiano yawepo, lazima mawasiliano yawepo. Ili mawasiliano yawepo, yawe ni active, lazima uwepo upendo katikati. Upendo usipokuwepo katikati ya wale wapenzi, basi mawasiliano hayawezi kuwepo. Mlese, unawezaje uwasiliane na mtu au uzungumze na mtu au umpe nafasi mtu kama haumpendi, kama haumjali, kama haumthamini? Kwa hiyo ili uweze kuimarisha mapenzi ya dhati kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwa mke wako au mume wako, lazima upachike kitu kinachoitwa upendo. Upendo ni ile hali ya kumkubali mtu bila hata sababu ya msingi, ili uweze kuhisi kwamba huyu mtu nampenda kweli, namfeel ndani kwa ndani. Ina maana hakuna sababu ya kumpenda, ila unajisikia tu. Ndio maana watu wanaopenda, mtu yuko tayari akufanyie jambo lolote zuri, hata kama hajapata kitu chochote kutoka kwako. Watu ambao wana upendo wa dhati ni wale watu ambao unakuta ana uwezo wa kukufanyia kitu hata bila sababu ya msingi. Let's say hujamfanyia kitu chochote, hujampa kitu chochote, lakini anajitoa kwa ajili yako. Au muda mwingine hategemei kupata chochote kutoka kwako. Hii ndo hali ya upendo wa dhati. Unajua, unapokuwa na upendo kwanza, huwezi ukaumia hapa duniani, huwezi ukawa na stress kwenye maisha, lakini pia huwezi ukawa na majuto, huwezi ukawa na roho ya kisasi, huwezi ukawa ni mtu ambaye ni wa kujilaumu hapa duniani. Watu wanaojilaumu, watu wanaojihukumu, watu wanaojiona wanyonge, wadhaifu na ambao hawana focus kwenye maisha, ni wale watu ambao wamepoteza ile chembe chembe ya upendo. Sasa mimi nataka nikwambie hivi kwamba ili uweze kufanikiwa hapa duniani, ili uweze kumpata mpenzi wa dhati, ili uweze kuwa ni mtu bora ambaye anapendwa na kila mtu hapa duniani, kuwa ni mtu wa upendo, mtu ambaye anapenda watu bila sababu. Japo sasa kwenye kupenda, wapende watu ila usiwaamini, kwa sababu mwanadamu ni ngumu sana kumwamini 100%, kwa sababu huwa haeleweki, lakini Mungu pekee ndo anayeeleweka. Lakini pia waheshimu watu wote, lakini usiwaogope. Huu ndo upendo wa dhati hapa duniani. Mimi naitwa Kocha Johaness John, Love Life Coach. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. And see you on the next lesson.